Sema wote, Mungu ni wa wote. Sema tena. Andika. Kama unaandika now, I want to teach now. Mungu ni wa wote. Kwa nini nimeleta ujumbe huu? Wakati najiandaa na ibada hii na nahitaji, huwa napenda kumuuliza Mungu mapema sana, naenda kusema nini kwa watu. Mungu anaweza kunionyesha ujumbe kwa mafumbo hadi wakati mwingine sielewi, lakini baadaye huwa ananipa taratibu ufafanuzi. Lakini leo nimesikia ujumbe kwa nguvu sana, niwaeletee, unaitwa Mungu ni wa wote. Leo ujumbe wa leo ni Mungu ni wa wote. Nisaidie kusema Mungu ni wa wote. Kwa nini nimeleta ujumbe na Mungu anataka nini tunapofundisha watu kwamba Mungu ni wa wote? Ukisoma kitabu kile cha Yeremia, maandiko yanasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Na kuna mambo mengi tunaweza kuiongea juu ya andiko hili, lakini jambo moja tunalipata au ujumbe mmoja kwamba Mungu ni Mungu wa wote. Sasa mtu ambaye Mungu sio Mungu wake anatakiwa awe hivi. Ukiwa duniani, kuwasikia watu wanasema mimi Mungu simjui na simtaki. Sawa? Inawezekana umtaki Mungu, lakini ukishakuwa na mwili, Mungu ni Mungu wako. Na tafsiri, panaweza kuwa na tafsiri nyingi tunaposema Mungu ni wa wote. Tunaposema Mungu ni wa wote tunalenga vitu vingi. Baadhi ya mambo haya ni yafuatayo. Andika. Inatoa picha gani? Tukisema Mungu ni wa wote. Tukisema Mungu ni wa wote, tafsiri ya kwanza ni kwamba watu wote wako chini ya utawala wake. So hayupo hata mmoja ambaye yuko juu ya Mungu. Haijalishi unayemtumikia ni Mungu au unayemtumikia sio Mungu, haijalishi. Lakini kwa kuwa wewe ni mwenye mwili kama anavyosema Yeremia, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Tafsiri ya kwanza au maana ya kwanza tunaposema Mungu ni wa wote, wote wako chini ya utawala wake. Unaenda kanisani au uendi? Unampenda Mungu au umpendi? Unamtumikia Mungu umtumikii? Lakini kama uko na mwili, Mungu yuko chini ya utawala wake, uko chini ya mamlaka yake. So Mungu aliyeumba dunia, hakuna shetani aliyeumba dunia. Na kama kuna mtu anaweza kujifikiri kwamba mimi namtumikia shetani, hata ungejiunga na vyama vya waabudu shetani, bado Mungu ni Mungu wako. Kwa mantiki yeye ni mtawala wako. Lakini ya pili ni ipi au B? Tunaposema Mungu ni Mungu wa wote, ya kwanza tumeona tunaposema Mungu ni Mungu wa wote, tafsiri kwamba wote wako chini ya utawala wake. Na ndio maana atawahukumu wote. Na ndio maana atawaangamiza wote wasiomtaka. Yeye ana mamlaka juu ya wote. Lakini tafsiri ya nini? Tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili, Mungu ni wa wote, maana yake Mungu ana uwezo wa kuwasaidia wote, au neema yake inawatosha wote. Na ndio maana akaendelea pale Yeremia akasema, mimi je, hamjui kwamba mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna la kunishinda? So tafsiri halisi ya hapa, maana yake unaposema Mungu ni wa wote, maana yake uweza wake ni wa wote katika kuwasaidia, au neema yake iko kwa wote. Hili eneo naomba msikize vizuri sana. Kuna kitu nakilenga hapa ambacho nimetuma kwenu. Katika maisha, naomba ujiepushe sana kuwadharau watu kwa sababu hawasali na wewe. Narudia. Katika maisha, jiepushe na kuwatenga watu kwa sababu hawaabudu na wewe. Lakini pia jiepushe na kumdharau mtu kwa sababu hamwamini Mungu. Jiepushe na kumtenga mtu kwa sababu hamwabudu Mungu. Katika maisha, jiepushe na kumtenga au kumdharau mtu kwa sababu haamini Mungu wako na hamuamini Mungu wako kama unavyomwamini wewe. Kwa nini unasema hivyo? Kumbuka kuna ka sentence kanasema ni Mungu wa wote. Tunaposema Mungu ni wa wote, sahau kabila. Tunaposema Mungu ni wa wote, sahau majina makanisa yenu. Tunaposema Mungu ni wa wote, sahau imani mlizonazo. Katika kitu wanaongea waumini wangu wengi mnajua hili. Waumini mlio katika kanisa ninaloongoza mnajua hakuna kitu sikipendi na sina uwezo wa kukikataza na siwezi kuwaita watu wote hata nikawaambia wakanisikiliza. Lakini kama kuna kitu kibovu tumekiendekeza na tunacho sisi wahubiri ni kutengana.
Na hata tukiungana sisi kwenye vyama vyetu vya watumishi wa Mungu ni kwa ajili ya interest zingine zingine tu, lakini si umoja wa kuthaminiana. Hakuna kitu kama hicho. Tumewagawanya watu katika vikundi vikundi. Sijasema pasipo na madhehebu, msinielewe vibaya, lakini tusiwagawanye katika misingi ya wivu, katika misingi ya uchuki. Tumeweka watu katika misingi hiyo ya chuki. Huyo anasali wapi? Huyu anasali Fire Fire Ministry. Wewe unasali wapi? The Valley of the Blessing Anointing Power Power Church. Yule sio kwetu. Kwa anapita hata amsalimii. Listen, uliyempita na uliyepitwa wote ni wa Mungu. Mnanielewa? Nataka leo muelewe, kama watu tungehubiri na kuwajulisha watu kwamba Mungu ni wote, kudharauliana kusingekuwepo. Mungu ni wa wote. Narudia. Ukasirike usikasirike, umpende huyo mtu usimpende, umchukie usimchukie, Mungu ni wa wote wenye mwili. Leo tumeenda mbali, kuna wazazi wetu hatuongei nao. Leo tumeenda mbali, kuna ndugu zetu, kaka zetu hatuongei nao. Leo tumeenda mbali, kuna watu hatutembeleani kwenye majumba kwa sababu ya kuchengana katika imani. Alafu gesi hizo imani ni juu ya nani? Ni ya yule yule. Na yeye ni nani? Ni Mungu wao wawili. Kwa nini hawaongeleshani? Anasali kanisa A. Kwa nini huyu aongee na huyu? Huyu anasali kanisa B. Kwa nini kwenye sherehe hajaenda? Sio kanisa letu. Aya, yule anamwamini nani? Mungu yule. Huyu naye anamwamini nani? Mungu yule. Yule Mungu kati ya hawa anamtetea nani? Yeye anasema wote ni wa kwangu. So why are we fighting? Najua ningekuwa nahubiri Mungu anakubariki ungepiga kelele, lakini hii ndo baraka yenyewe ndani ya familia, ndani ya jamii tulionayo. Muulize mwenzako, why are we fighting then? Kumbe wewe unakomaa unamwabudu yule, na mimi nakomaa namwabudu yule. Alafu yule tukimuuliza kati ya sisi wawili nani wa kwako, anasema wote ni wa kwangu. Kwa nini? Wana mwili. Wewe ukitaka Mungu uliye naye sio wa kwangu, ninyang'anye mwili. Lakini kama ninao, Mungu ni wa wote wenye mwili. Kama kuna binadamu mwili wake ni wa makuti, Mungu sio Mungu wako. Kama kuna binadamu mwili wake ni wa majani, Mungu sio Mungu wako. Kama kuna binadamu badala ya mwili unavaa ni mashuka, Mungu sio Mungu wako. Lakini kama unao mwili, ninao mwili, yule ana mwili, anayenitazama ana mwili, Mungu ni Mungu wako. Watu wote Mungu ni Mungu wako. Inua mkono, Mungu ni Mungu wa wote. Kuna Wakristo ambao ukihubiri kwamba Mungu ni wa kwetu, they are so happy kwa sababu wamejaa ndani mwao karoho fulani. Wanakaficha kwenye Ukristo. Kuna karoka, kuna watu wanapendaga vitu vyao. Aka katabia, kuna vitu vyao. Wangetamani Mungu mbinguni atoe tangazo, aweke na kwenye status ya Instagram, huyu ni mwanangu, wengine siwajui. Lakini kama Mungu leo angetoa status, angetoa Yeremia 32 mstari wa 27, mimi ni Bwana Mungu wa wote. Shike mwenzako, mtikise, mwambie, aha, malingo yako leo nimejua hayana maana. Kumbe Mungu wako ni Mungu wangu. Wewe unanitazama, pengine ulidhani Mungu wako ni bora, ndio Mungu wangu huyo huyo. Sifa zote unazompa Mungu wako ni Mungu wangu pia. Unanielewa wewe unaniangalia? Mungu wako ni Mungu wangu pia. Mungu ni Mungu wa wote. Narudia, Mungu ni Mungu wa wote. Nataka watu leo niwatie moyo. Usifike mahali ukasema mimi siwezi kuomba, kumbe Mungu ni wa wale. Wewe piga magoti atakusikia. Ni Mungu wako pia. Kama unaamini sema haleluya. Ujumbe huu nimekuja kuondolea watu kutengana. Tunatengana mno. Madhehebu yapo na niwaambie na bado yataendelea kuwepo na yanatakiwa yawepo. Kama basi naongezeka na madhehebu ongezeni. Sawa? Madhehebu yatakuwepo, ni sawa kabisa. Hata ikifika ukitoka mlango huu Fire Fire Ministry. Ukienda hapa Mabonde Ministry. Ukienda hapa Makuti Ministry. Ukienda hapa Kichuguu Ministry. I don't care majina ya nisai. Mimi ninachotaka ni kwamba watu wamwabudu Jehova, lakini kugombana sisi kwa sisi sipendi. Mungu ni Mungu wa wote. Niwaulize swali. Mnafahamu wa China? Mnafahamu wazungu? Mnafahamu Waarabu? Mnafahamu Wahindi?
Oh yes.
Ha?
Oh yes.
Mnafahamu Afrika?
Oh yes.
Jina la pamoja wanaitwa nani?
Wanadamu.
Jina la pamoja wanaitwa nani?
Wanadamu.
Wanaitwa binadamu au wanadamu au watu, si ndio?
Oh yes.
Nani sio mtu kati ya wale? Nani sio binadamu kati ya?
Wote binadamu.
Mbona wanadamu wenyewe wana akili? Mbona kwenye mambo ya nje wana akili? Mbona sisi watu wa dini tumechanganyikiwa? Yuko wapi aliyetuwekea irizi? Mbona sisi hatuko sawa? Mchina anajielewa kabisa kwamba Mwafrika yuko sawa, ni mwanadamu. Anaanza kumtenga na kabagua katika vitu vingine, lakini akili yake inamwambia is a human being. Sisi sasa hata humu mmekaa kwa sababu hamjuani madhehebu. Ngoja ujue dhehebu la mwenzake, unasogeza kiti. Kumbe sio mwenzetu. Mwenzako ni nani? Nyani. Mwenzako ni nani? Kunguru. Shika mwenzako, mwambie, angalia kama mchumba wake yuko karibu, mkumbatie, mwambie wewe ni mwenzangu. Shauri yako. Watu wengi wana kawaida kuacha mke wake mbele. Mshike mkono mwambie wewe ni mwenzangu. Mungu wako ni Mungu wangu. Sasa kama mtu Mungu wake ni shetani, wala shetani sio Mungu wa watu, ni muongo, anajipendekeza. Ila Mungu mmoja ndio Mungu wa wote wenye mwili. Kama umenielewa mpaka hapo sema haleluya. Sema tena haleluya. Sasa kwa nini Mungu wa wote? Nalenga nini hapa? Bado sijaenda nakotaka. Tunapojua Mungu ni wa wote, nimesema kuna mambo mawili. Kwanza, ana mamlaka juu ya yote. Hata wamwabudu wasimwabudu, ana mamlaka juu yao. Na ndio maana atakaye hukumu mwisho sio shetani. Shetani anadanganya watu leo, ila siku ya mwisho ndio utajua I wasted my time. Unategemea labda atakutetea kwamba ulicheza sana disco mwanangu, nitakutetea. Yeye mwenyewe atahukumiwa. So mwisho wa siku mwenye mamlaka yote ni Mungu, muumba mbingu na nchi. Lakini tafsiri ya pili kwamba Mungu ni Mungu wa wenye mwili wote. Tafsiri ya pili kwamba Mungu ana uwezo na upendo au neema kwa wote. Sasa nafundisha kitu kimoja. Leo Mungu ameniambia nitakapofundisha ujumbe huu na mkaanza kuthamini kwamba watu wote ni watu wa Mungu, Mungu ataanza kuwaita katika wito mtakatifu wa kumtumikia. Siku moja nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini watu inakuwa ni vigumu kuokoka? Kwa nini ndugu zetu inakuwa ni ngumu sana? Unaokoka miaka 5 anakuangalia tu. Mungu anipa sababu nyingi, lakini akaniambia sababu moja wapo ni kwamba watu wamejenga ngome kwenye maisha yao kwamba Mungu sio wale. Na kwa sababu mimi Mungu siwezi kushuka kuhubiri na kutegemea wewe, na wewe umeweka ngome, ni ngumu kuokoa watu. Kwa nini watu hawaji kumtumikia Mungu? Wanaona redha wakawatumikie shetani, though Mungu ni Mungu wao. Bora wakaende kwa waganga baada ya kwenda kwa wachungaji. Kuna sababu moja wapo. Sababu ni kwamba kuna mahali ambapo watu walipomwamini Yesu Kristo, watu walipomwamini Mungu na wale hasa waliookoka, wamejenga ngome ndani ya mioyo yao kwamba hawa watu sio Mungu. Na kwa sababu Mungu hawezi kushuka kuhubiri, are you listening to me? Na kwa sababu Mungu hawezi kushuka kuhubiri wanadamu, anategemea akutumie wewe. Tayari ngome yako haiwezi kuwaleta wale watu kwa Yesu, kwa tayari akili yako inakuambia sio Mungu. Kwa mfano, tunazo injili mitaani zinahubiriwa. Tunao mikutano ya injili nje. Unaweza kumsikia mhubiri anahubiri, nasema njoo kwa Yesu. Anakuita kwa Yesu, lakini mafafanuo yake unaonekana hufai kwenda kwa Yesu. Sikiza mafafanuo. Njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu dada, maana wewe ni mtupu, umekufa, umeoza, huna lolote, wewe ni bure kabisa. Mtu anajiwaza. Uongo, si ndio injili inahubiriana mitaani? Tayari umeshaweka ngome, you are so special, au wengine. Kwa hiyo mtu anaona I will not go there. Injili ujumbe wake ni njoo kwa Yesu. Injili ujumbe wake anamwambia mtu Yesu anakupenda. Listen, Yesu anakupenda, lakini nenda kwenye mafafanuo. Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda baba, Yesu anakupenda binti, anakupenda sana, lakini nikikuangalia umepoza, na hiyo miniskati ni shetani kabisa, ni jini mtembea uchi. Jini mtembea uchi. Jini mtembea uchi. Kwa hiyo anajiona mimi na Kabura na Maimuna na jini Makata ni kitu. Listen, tumeuzuia watu ufalme wa Mungu. Mungu leo amenituma tuwafungulie watu ufalme.
Watu hawajui ufalme wa Mungu tumepewa funguo sisi. Maandiko yanasema nimewapa mamlaka, mtakaofungia ufalme wamefungia ufalme, mtakaofungulia ufalme wamefungulia ufalme. Tunafungulia watu ufalme. Tunafunguliaje? Kwa kuambia Mungu ni Mungu wao. Hata wakiwa ni waganga waje, atawasafisha na kuwabadilisha. Tusiwasimange, Mungu ni Mungu wao pia. Unanielewa?
Oh yes.
Kama unanielewa piga makofi, sema haleluya.
Hallelujah.
Niko hapa, pengine utanielewa leo. Baba yako anaelewa, mama yako mchawi, bibi yako anayeruka na ungo, Mungu ni Mungu wake. Je, anasapoti uchawi? Hapana. Je, Mungu anapenda ulevi wake? Hapana. Mungu anapenda ukahaba wake? Hapana. Lakini bado ni Mungu wake na anamhitaji kwenye nyumba yake. Usimwekee uzio, usimwekee wigo kwamba Mungu yeye anakuona wewe sio special, wewe sio special kuliko wengine. Kama damu imekutakasa wewe, haishindi kumtakasa yule. Yesu ni Mungu wa wote.
Oh yes.
Mwambie mwenzako, mwambie yeah.
Yeah.
Wewe na mimi ni wa Jehova. Wewe na mimi ni wa Yahweh. Warokole tumeharibu injili. Wakristo tumeharibu injili kabisa. Yesu anakupenda, mtu anasogea. Yeah? You know when you tell somebody kwamba God loves you, huwa inamvuta. Kwa sababu what attracted us to be in Christ is the love of Jesus on the cross. So ukimwambia mtu God loves you, huwa anapiga hatua. Hata kama angekuwa mlevi, huwa kuna kitu kinakuja. Hata angekuwa mchawi, kuna kitu kinaanza kumvuta. Hata angekuwa muuaji, ameua watu wengi, hata kama ametoa mimba 10, ukimwambia God loves you, huwa inamcalm down. Huwa anajiona, oh, kumbe mimi. Lakini baadaye tunaanza kuharibu. Uko mahali hapa umetoa mimba 8, wewe naye ni binadamu chawi mkubwa. Jehanamu ni yako, moto ni wako, utakuwa we kuni, wewe ndo kuni. Haiwezekani uloge afu upone, upone, upone. Kuna mtu unaniangalia, acha injili hiyo, sio injili. Ni ulimbukeni na ushamba. Waambie watu waje kwa Yesu wanaopenda. Wakifika, kazi ya kutengeneza si ya kwako, ni ya Yesu. Ila waambie Mungu ni Mungu wako. Mungu ni Mungu wako. Kama unanielewa, chapa makofi, mwambie Mungu haleluya. Kuambia watu ya kwamba wafai inawapeleka mbali na Mungu wao, wala haiwaleti karibu. So injili inahubiriwaga mwanzo vizuri. Nafahamu kuna baadhi ya injilisti mtanielewa, lakini ngoja nikwambie huo sio injilisti. Na wala Yesu hajawahi kuongea kitu kama hicho. Sikiliza, ni miamko yako ya asili na hasira zako za asili ambazo unazichanganya na Biblia. Lakini injili umeikosea kwa kuhubiria watu mambo hayo. Wahubiri upendo wa Yesu Kristo, waeleze maovu yao hayafai, lakini hao watu ni wazuri always. Hao watu ambao unasema watakuwa kuni, Yesu hajawahi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wanahubiriwa injili, yes, natangaza mahali hapa Yesu yupo. Kila mtu actually atasema yeah, Yesu anakupenda. Hey, you know, hakuna kitu kizuri ndani ya moyo wa mwanadamu kama upendo. Kila mtu anatafuta kupendwa. Unanielewa? Kila mtu anatafuta kupendwa. Watu wanapenda upendo. Kwa hiyo ukimwambia Mungu, kwa hiyo mimi mchawi, yes. Unajua kuna watu wanatenda dhambi na wanajijua kabisa kwamba from Satan wanaofuata ni wao. So mtu anawaza, jamani, mimi kwa dhambi zote hizi Mungu ananipenda. Kwa hiyo inamattract, inamvuta. Sasa subiri kinachofuata. Nakwambia, nimetumwa kwako kukwambia jehanamu imeshaandaliwa kwa ajili yako. Kitu gani kinakuja kwa huyo mtu? Tayari anaanza kujenga mtu mentality kwamba hii sio ya kwa. So anaona ngoja niendelee, ili nikichomwa nichomwe kihalali. So tumewajengea watu, tumewajengea mazingira ambayo Mungu ni kama ni Mungu wa watu fulani, of which is not true. Mungu anatafuta wote. Unanielewa? Ngoja nitoe mfano rahisi maana kuna watu hawaelewi. Baba na mama fulani watoto wawili. Mtoto mmoja ni mtiifu sana. Baba yao anaitwa Jorogo Jorogo. Saidia Mungu iliseka jina la mtu duniani. Baba yao anaitwa Jorogo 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 Jorogo, hayupo najua. Huyu mtoto baba yake anaitwa Jorogo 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 na ana tabia nzuri sana. Mtoto mwingine ana tabia mbaya sana Na yeye babake na yule anaitwa Jogorogorojo. Je, wakienda shule wanaandikisha jina la nani? Tutamke wote. Jogorogorojo. Kwa nini hajaandikishwa jina Jogorogorojo huyu mwenye tabia nzuri? Kumbe tabia hazimfanyi mtu asiitwe mtoto wa mtu. Isipokuwa tabia haitakiwi kuendelea. Wala mzazi haisapoti, angetamani siku moja mwanae afanyaje? Ila ataendelea kuwa na identity, that's my father. Nataka niwaambie watu wanadamu wote, wengine mama zenu, wengine ni nini? Msiwapeleke mbali na baba yao Mungu wa mbinguni. I'm not preaching kwamba na support mabaya. Watu wengine wana tafsiri za haraka mbaya. But na preach kwamba kwa sababu Mungu ni Mungu wao, tuwavute kumpendeza Mungu wao. Sio kuwatenga kwa mahubiri au kwa tabia. Unanielewa? Ngoja nikudhibitishe kwamba Mungu ni Mungu wao. Mathayo 5:44.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu,
Yesu anasema wapendeni adui zenu, eh?
waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Mungu anawaangazia jua la neema watu gani? Anawaangazia jua wenye haki na wasio haki, na kuwaletea mvua wenye haki na wasio haki. Hii tafsiri yake maana yake hata kama mtu hana haki, Mungu ni Mungu wake. Mbona wanasiasa wanatuzidi? Kwani tuzidiwe na wanasiasa? Yaani mtu ni president anajua kabisa nina vibaka lakini ni raia wangu. Hata mbinguni anajua kabisa nina wasio haki ila ni watu wangu. Wote tunapaswa kuwaleta katika utiifu na uadilifu, huku tukijua Mungu ni Mungu wao. Tunaelewana? So maandiko anasema huwanyeshea mvua wasio na haki na wenye haki. Mimi sijawahi kuona eti mvua inanyesha. Kwa mfano watu wamepanga nyumba, kuna walio mbele na nyuma. Unajua kuna nyumba zimejengwa, kuna wanaopanga nyuma na mbele. Mvua inanyesha katikati na kati hapa. Kwa mlokole anayenena kwa lugha na kutoa fungu la 10. Alafu ile mvua inapiga titi titi, inamwambia yule hujatoa fungu la 10. Ushakuona? Ushakuona? Lakini mvua itawanyeshea wote. Tunakuta mtu mwingine anasema there is no God. Unakuta anasema hakuna Mungu, lakini Mungu anampelekea nini? Mvua. Ila tunachotakiwa kuwasaidia ni kwamba waondokane na ile kusema wao ni wa Mungu. Kwa sababu problem ya watu sasa inakuja tunapokuwa tunawaambia Mungu ni Mungu wenu, wana relax kwenye ile level. Haimaanishi baba yako atakapoendelea kukuita we ni mwanangu, basi uendelee na kumuudhi kwa sababu anakurecognize kama mwana. Kwa Mungu ni kuna kitu kimoja watu wakijui. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio wote wana wa Mungu. Hii kusaidia nani ambaye haumwamini Mungu au unamwamini na hujaokoka, usibweteke kusema mchungaji, mtumishi wa Mungu amesema sisi wote ni wa Mungu, kwa hiyo niendelee kulewa. Lengo la kukuambia wewe ni wa Mungu, maana yake ujue Mungu anakutaka, anakukubali hivyo hivyo, na kwa lengo lake la kukubadilisha. Usipobadilika hauitwi mwana wa Mungu, kwa sababu wana wa Mungu ni waliomwamini Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi na kuishi kama Yesu anavyotaka. Ndio maana Biblia inasema wale wote wamwaminio, waliaminio jina lake, ndio watakaookolewa. Kwa hiyo lazima udevelop, lazima uadvance, lazima uende kwenye another level ya kutoka kuitwa mtu wa Mungu mpaka mwana wa Mungu. Kweli Mungu ni Mungu wako pamoja na yote hayo, pamoja na kwamba usali, pamoja na kwamba wanaosali unawabeza, pamoja na kusema hakuna Mungu, Mungu atabaki kuwa Mungu wako. Hata kama sio Mungu wako katika mema ambayo amekuandalia, bado ni Mungu wako katika hukumu na katika utawala. Lakini Mungu anataka utoke hapo ulipo uende katika ngazi nyingine, uitwe mwana wake. Biblia inasema wale waliozaliwa si kwa damu wala si kwa nyama, lakini waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo, hao huitwa wana wa Mungu. So lazima sikutii moyo ukae hapo.
Maana mwingine sasa, huyu pastor safi sana. Kumbe hata nikiendelea kunywa bia 4 mimi ni mtu wa Mungu. Yes. As long na mwili, kwa mujibu wa Yeremia 32 na mstari wa 27, Biblia inasema yeye ni Bwana Mungu wote wenye mwili. As long na mwili, kama una mwili, Mungu ni Mungu wako, lakini wewe sio mwana wa Mungu. Ili uwe mwana wa Mungu lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwa mantiki ya kuokoka. Ngoja niwaambie ndugu zetu wote ambao hawajaamini Mungu, Mungu ni Mungu wao, lakini si wana wa Mungu. Ni sawa sana kwamba wewe ni raia wa Tanzania lakini si raia mwaminifu au mwadilifu mpaka utakapoanza kufuata sheria na katiba ya nchi. Kwa hiyo Mungu inawezekana kawa ni Mungu wako, yes, lakini Mungu si wewe, si mwana wa Mungu. Na kutokuwa mwana wa Mungu kuna kunyima haki nyingine ambazo ni za kiroho. Haki nyingine za kidunia utapata. Jua Mungu atakuangazia, mvua utapata, Mungu atakusaidia katika mambo hayo, lakini kuna haki za rohoni utakosa, ikiwemo uzima wa milele. Hizi ni za wana ambazo Mungu ameandalia watoto wake. Haki ya Roho Mtakatifu, furaha ya Roho Mtakatifu, hii ni ya wana. Wokovu ni wa wana, baraka za rohoni ni za wana. So kuna vitu utavikosa, lakini kitu cha kwanza na kuhakikishia, usikatae kuokoka, usikatae kuja kanisani. Mungu ni Mungu wako, ila nakuhitaji uende kwenye level nyingine, uitwe mwana wa Mungu. Watu wa Mungu waseme amina. Sasa angalia Wakorinto, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii waliobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, ile hekima iliyofichwa. Sasa kabla sijaendelea kusoma, ukishakuwa mwana wa Mungu unapewa vilivyofichwa. Unapobaki kuwa tu Mungu ni Mungu wangu na hujaokoka, Mungu ni Mungu wangu na hujampokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, kuna vitu vinafichwa kwako. Hii ndio tofauti. Ni sawa kwenye familia. Mtoto mwadilifu anapewa hazina. Mtoto mwadilifu anapewa hadi siri. Anapewa hadi mipango, baba na mama wanataka kufanya nini. Mjanja mjanja umwambii, kwa sababu akiambiwa hata kwenye account kuna ngapi anapiga zote. The same katika ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu ameficha ni vya wanae. Maana anasema ipo hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wengi wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa hii ni level nyingine ambayo Mungu sasa hawi tu Mungu wako unapokuwa mwanae, kama inavyosema katika Yohana kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa kabla hawajafanyika wana wa Mungu walikuwa ni binadamu. Inaposema unakuwa mwana wa Mungu sio kama ndio umezaliwa siku hiyo. No, ulikuwepo lakini ukuwa mwana wa Mungu. Huwa anawaambia watu sio kila mtu ni mwana wa Mungu, ila kila mtu ni wa Mungu. Mungu anaweza kumtambua mtu ni mwana anapompokea Yesu na kusema naomba uniongoze maishani mwangu. Biblia inasema mtu kama huyu anafunuliwa mambo ambayo wengine hawajui. Mtu kama huyu anapewa hazina zilizostirika. Na hii hazina imefichwa kwenye kitu kimoja kinaitwa furaha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu anayemwamini Kristo hana chochote lakini anafurahi. Inawezekana hata hana nyumba na ana madeni lakini huwezi jua. Ni furaha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema kule mbinguni hakuna kunywa wala kula, hakuna kuoa wala kuolewa. Biblia inasema itakuwa ni furaha katika Roho Mtakatifu. Na Mtume Paulo anasema sehemu hii ya furaha imewekwa ndani ya watakatifu duniani. Leo nimetuma kitu kimoja. Sasa ujumbe wangu ndo huu. Yale yote yalikuwa ni utangulizi. Nimetuma kitu kimoja kwako. Mungu anahitaji kuachilia furaha ya Roho Mtakatifu kwa wanae. Hawajasikia jamani.
Labda niende Makongo juu Tegeta.
I receive.
Mupo.
Tupo.
Wana wa Mungu ndio wanastahili furaha ya Roho Mtakatifu.
I receive.
Yasema yapo mambo ambayo yamefichwa tangu zamani ambayo Mungu aliwaandalia wanae, na hayo mambo yamewekwa katika Roho wake. Biblia inasema mtu wa asili hayapokei mambo ya Roho kwa sababu kwake ni upuuzi mtupu. Lakini wale waliobadilishwa wanawekewa kitu ambacho Mungu ameweka ndani. Watu wengi hawajui. Watu wanafikiri mtu Mungu hawezi kuweka gari ndani yako. Mungu hawezi kuweka elimu nzuri ndani yako, su usome sana. Mungu anachokiweka ndani yako kinaitwa roho. Roho ni package ya baraka zote.
Oh yes.
Hawajanielewa. Ngoja nijaribu upande huu. Roho Mtakatifu ni package ya baraka zote.
Oh yes.
Kwa tunapompokea kama mwana tunapewa roho, na roho sio ya dunia. Roho ni ya wale wateule. Roho kwa lugha nyingine inaitwa kipawa cha mbinguni.
Oh yes.
Kipawa maana yake mbinguni wanavyoishi kwa raha kule, tunaonyeshwa raha ya mbinguni kwa roho wake.
Oh yes.
Mungu amenituma nikuombee wewe uliyaka unanitazama.
Oh yes.
Furaha ya Roho Mtakatifu itakuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I receive. I receive.
Yale mambo ambayo Mungu aliwekea wanae, kuanzia leo utaanza ku experience furaha ya Roho Mtakatifu, uponyaji wa Roho Mtakatifu, ushindi wa Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pia kila sema napokea.
Napokea.
Wakorintho wa kwanza 2:12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Huwa kuna injili moja nahubiri ambayo watu ambao hawajaokoka hawaipendi. Lakini sasa nitafanyaje? Ndio ukweli mtupu. Pia sema sisi hatukuipokea roho ya dunia. Tumepokea roho atokaye kwa Baba kwa makusudi mengi, lakini kusudi inayotajwa katika Korinto, tuyajue yale tuliyopewa na Mungu. Oh, hawajanisikia. Kwamba kuna vitu special. Achana jua, jua ni la wote. Hii mvua ni ya wote. Ukija upepo yote, mto watu walime wavune ni wa wote. Lakini kuna vitu special. Mwambie mwenzako specially. Mwambie kuna vitu specially. Mwambie kuna vitu special. So Biblia inasema tukupokea roho ya dunia. Ndio maana unaweza kukaa hapa nikamwambia mtu Mungu alikuwa anaongea na mimi, anaongeaje na wewe? You are not a son of God. Kwa hiyo ataongea na wewe, aongee na wewe nini? Hapa ndo tunaanza kudistinguish sasa. Mwana wa Mungu hatofautishi kwenye magari. Na kama umeokoka hapo, usitake kupambana dunia kwa vitu vya nje. Hivi vitu anapata mtu yoyote, usibabaike. Na wala watu wasikupime kuokoka kwako katika mali. Watu wasikusimange. Naongea na nyie sasa. Mara kwanza nilikuwa nawatetea ambao hawajaokoka, nao natetea waliookoka sasa. Watu wasikusimange, unaona wokovu gani yule hajapata mtoto. Wala mbinguni utaulizwa ulizaa watoto wangapi. Mbinguni wanaenda walio na kipawa na walio na alama na muhuri wa Roho Mtakatifu. Mtu asikusimange ulifeli mtihani. Kufeli ni kubaya, na nisingependa ufeli mtihani, lakini sikusimange kwamba hujaokoka. Haya ni mambo ya wote, anza kupata aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Lakini kitu ambacho tunacho ambacho wengine hawana ni ile communication, ile yale mawasiliano, ule ukaribu na Jehova. Dunia haina. Yasema hatukupokea roho ya dunia, lakini tulipokea roho wa Mungu makusudi tuyapate tuliokirimiwa na Mungu. Neno kukirimiwa maana yake kuzawadiwa. Neno kuzawadiwa maana yake ni kupewa vitu maalum. Kumbe kuna zawadi maalum. Maandiko ya Mathayo yanasema, Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, Mungu ni Mungu ambaye anawapa wote jua. Mungu ni Mungu anawapa wote mvua. Unapokuwa mwana wa Mungu kuna zaidi ya mvua. Hawa nielewe. Kuna zaidi ya jua. Kuna zaidi ya vitu vya kawaida hivi. Unapokuwa mwana wa Mungu kuna vitu unavyokirimiwa na Mungu, ni special. Ni special kwa ajili yako. Nimekuja hapa kuomba siku ya leo na kumkumbusha Jehova aliye hai akupatie vitu special, ambaye hata tajiri wa dunia akikuangalia anasema mimi nina mali, nina kila kitu, lakini wewe ulichonacho ni kama mimi sina.
yote, unasahau masimango yote, unasahau mateso yote. Ipo furaha katika roho. Pokea! Sisi tulipookoka, hebu keti, hatukupokea roho ya nini? Ya dunia. Wakorinto nimesema wangapi? Wa kwanza. Sura ya ngapi? Ya pili. Mstari unaosisitiza wa 12. Sisi hatukupokea roho nini? Ya dunia. Tulipokea roho atokaye mbinguni wapi? Kwa Baba. Kwa makusudi gani? Yako mengi, lakini kusudi mojawapo tuyajue tuliyokirimiwa, tuliyofichiwa, tulioandaliwa na Baba. Kila hazina iliyofichwa kwa wewe uliyeokoka na wewe utakayeokoka, nimemwomba Mungu siku ya leo ifunuliwe kwako, ifunuliwe kwa familia yako, ifunuliwe kwako wewe. Hiyo hazina ifunuliwe. Mambo ambayo dunia haiwezi kupata, mambo ambayo dunia haiwezi kuyaona, maono ya mbinguni, kuona malaika, kuongea na Jehova, kushikana mkono na Mungu, kuona mambo ya kiungu, kuipata divine happiness, kupata joy of the spirit. Haya mambo yapokeni ya kwako. Keti kwanza. So mtu ambaye hajaokoka na wewe ambaye hutaki kuokoka, Mungu ni Mungu wako. Nimekuja kukuambia ni Mungu wako na wala sikubagui. Lakini kuna vitu lazima nikwambie ukweli, ni special kwa waaminio. Let me tell you, ukiwa na kidonda hujaokoka, Mungu, ukitaka ujue Mungu ni Mungu wa wote, ameandaa sehemu za kutibiwa. Mungu anapenda watu sana. Alijua fulani ni mgumu, akaandaa sehemu. Na hiyo sehemu pia naifanya na yenyewe ni ya huo umeokoka unaruhusiwa kutibiwa. Lakini akasema kuna ambao hawawezi kuja kwangu niwaponye. Akawaandalia sehemu zao. Lakini upo uponyaji ambao ni divine. I wish niongee na watu wanne. Uzuri wa kuokoka, let me put in this way. Uzuri wa kuokoka ni kwamba unashare baraka za kawaida, lakini watu wa kawaida hawawezi kushare baraka za rohoni. Uzuri wa kuokoka, ukienda darasani wote mnafundishwa na lecturer. Uzuri wa kuokoka, mkienda darasani wote mnafundishwa na mwalimu na wote mnaelewana. Lakini kwa asiyeokoka hana mafunzo ya Roho Mtakatifu. Wewe uliyepiga makofi sana ndio umeelewa, wengine labda hawajaokoka. Unaelewa ninachokisema? Uzuri wa kuokoka, unaweza kutibiwa kwenye hospitali yoyote. Uzuri wa kuokoka, unaweza kutibiwa na dokta yoyote. Unatibiwa na dokta na yule asiyeokoka anatibiwa na dokta. Lakini uzuri wa kuokoka, unazogeuka upande wa pili ukatibiwa na Dokta Yesu. Uzuri wa kuokoka, unaweza kwenda kwa mtu ambaye anashauri watu akakushauri. Uzuri wa kuokoka, unaenda kwenda kwa mshauri nasaha. Lakini uzuri wa kuokoka zaidi, unaweza kuacha mshauri nasaha ukaenda kwa mshauri Yesu. So we have got a double blessing. Uzuri wa kuokoka, unaweza kufaidi jua la dunia na watu wasiokoka wakafaidi jua la dunia. Lakini unachokipata zaidi kwa kuokoka, maandiko yanasema wale wamchao Bwana wana jua lingine la haki linawazukia. Uzuri wa niendelee. Sema lete mistari, shusha mistari. Mtu ambaye ameokoka anaweza kupata mvua ya kawaida ikamsaidia kalima mazao, lakini akihitaji mvua nyingine, katika Zekaria Biblia inasema nitaonyeshia mvua ya baraka. Kwa hiyo ipo tofauti ya mwana wa Mungu Bwana, ipo tofauti ya kuokoka, ipo tofauti ya kuokoka, ipo tofauti ya kuokoka. Kuokoka sio kupoteza. Kuokoka ni kuongeza baraka zaidi. Unazipata za mwilini, unazipata za rohoni. Mungu amekuwekea vitu special. Nimekuambia hawa wana jua lao, lakini tuna jua lingine inaitwa jua la haki.
Kama umeokoka sema haleluya. Keti. Asitokee mtu akakwambia kuokoka umepoteza muda. Wewe, kabla sijaokoka Mungu alikuwa Mungu wangu. Sasa hivi nimeokoka, mimi ni mwana. Faida yake ipi? Kuna vitu navipokea vilivyofichwa. Ndio maana hatukatai. Haina maana nikiokoka nisiende kutibiwa. No, ninaenda kutibiwa na kukuambia kwamba tunashiriki baraka zote, lakini kuna siku naweza kugeuka nikatibiwa na Dr. Jesus. Tuna kitu cha ziada. Jamani, wokovu ni mzuri. Jamani, wokovu ni mtamu. Jamani, wokovu ni mzuri. Usionee haya injili. Waambie watu nimeokoka. Usifiche Biblia. Waambie nampenda Yesu. Usijifiche, omba wakusikie. Somebody shout, I love Jesus. Ili tuwe nao tuwatie moyo katika ubinadamu wao. Lakini upande wa pili tuna benefit kuliko wao. Now, andiko letu nataka nionyeshe. Andiko letu la Mathayo lilisemaje? Mungu ni Mungu anayewapa jua wenye haki na wasio haki. Anawapa mvua waovu na wema. Hello? So hili jua linalokujaga, hili jua kabisa hili ni la watu gani? Ukiokoka ni la kwako? Ukiokoka ni la kwako. Likitoa vitamini D na unapata. Asiyeokoka? Mungu anaweza kumnyima mtu jua vitamini D asubuhi kwa sababu anakunywa gongo. Kwa mnywa gongo anapata, sio? Tukiwa tumelima, mvua ikanyesha kwenye mashamba yetu, Mungu anamnyima fulani kwa sababu ni mchawi kijiji. Mvua zinaenda kwa sisi wote. Hapo ndo tunasema Mungu ni Mungu wa lakini ikija kwa wanae anawapa mvua nyingine ya siri. Hawajanisikia? Ikija kwa wanae anawapa jua lingine la siri. Nikuonyeshe, sema shusha mistari. Malaki 4:2. Malaki 4:2. Maandiko yanasema lakini kwenu ninyi. Neno lakini hapa inatenganisha sasa. Piga mwambie mwenzako wokovu raha. Sikusikii bwana, eh? Mwambie mwenzako wewe kama bado unachelewa. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki, jua la haki, jua la haki litawazukia. Jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Mathayo sura 4, Mathayo sura 5 mstari wa 48 na 45 amesema anawapa jua wote. Lakini hapa anageuka anasema lakini ninyi mnaolicha jina la Bwana kuna jua la haki ambalo hili si la waovu. Ndio maana Mungu akiwa Mungu wako anakupa haki yake. Hatuwashindi wachawi kwa sababu ya utakatifu wetu. Kuna haki tunapewa, kuna jua la haki linatuzukia, linatuangazia. Ndio maana tunaimbaga nimeangaziwa. Ongeza makofi. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Makofi. Fanya hivi. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Imba kwa furaha hivi. Tumeangaziwa, Tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Imba na vigelegele, ongeza. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Oh, mama, baba uangaziwe, angaziwa na jua. Imba. Ah. Mama, nawe baba, nawe kaka. Imba. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Ah. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. Wapi vigelegele? Tumeangaziwa. Tumeangaziwa, tumeangaziwa, tumeangaziwa na jua la neema. We. Hilo jua la neema waovu hawana, wasiomcha Bwana hawana, wasiookoka hawana, wana lile la vitamini D. Sisi tuna jua la neema. Hata kama ustahili kupata kazi, inakuja neema ya kupata kazi. Hata kama ustahili kushinda hiyo kesi, iko neema ya kukuwezesha kushinda hiyo kesi. Hizi ni hazina za waliookoka. Hizi ni hazina za mpendao Bwana. Hizi ni hazina za mchao Bwana zilizofichwa katika Roho Mtakatifu. Pokea neema siku ya leo. Pokea neema ya wokovu. Pokea neema. Pokea jua la neema. Uponywe. Pokea jua la neema. Are you ready? Ili leo Mungu akupe jua la neema. Shout I'm ready. Hili jua wasiomcha Bwana hawana. Hili jua wasiompenda Yesu hawana. Wanaishi kwa akili zao za kawaida, wanaishi kwa juhudi zao za kawaida. Ila wao mchae Bwana, kuna mambo ambayo sio nguvu yako, sio elimu yako, sio utanashati wako, sio haki yako, yanakuja yenyewe. Pokea. Tuketi. Kwa anayempenda Yesu leo, huta struggle kupona. Nimetumwa kwako utapona. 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 Wapi mtu aseme haleluya? Ezekiel anasemaje?
Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka. Nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. 27. Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Now, ngoja niwaambie, haya manyunyu sio manyunyu mnayojua. I will make them and the places surrounding my hill a blessing. I will send down showers in season. There will be showers of blessing. Haya manyunyu ni manyunyu ya baraka, sio manyunyu yale. So Biblia inasema katika Mathayo, Mungu anawapa wote mvua. Nao akigeuka kwa mchao, wana mvua nyingine inaitwa mvua ya baraka. Hawajanisikia walokole. Hawajanisikia Wakristo hawa.
Nyosha mkono, sema mvua ile nyingine ni ya wote, hata mchawi anafaidika nayo, lakini iko mvua ya mchao, ipo mvua ya wana wa Mungu. Sema Mungu Baba, achilia mvua yako kwangu, mimi ni mwanao. Ile mvua iliyofichwa isiyoonekana kwa macho ininyeshe leo, ininyeshe leo. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Sema Mungu Baba, asante kwa mvua ya kawaida unayowapa watu wote, lakini iko mvua nyingine, mvua isiyoonekana, manyunyu yasiyoonekana, showers of blessing, manyunyu ya baraka, manyunyizo ya baraka yanayosababisha nilindwe, yaletayo malaika wanaonizunguka, manyunyizo ya baraka yaletayo baraka za kiroho. Naomba siku ya leo, kwa sababu nimekucha wewe, unikumbuke Jehova. Pray, anza kuomba manyunyu ya baraka. Weka mikono yako ipige kama manyunyu, na kwa ishara hiyo ya mikono hiyo, manyunyu ya baraka, baraka juu ya ndoa yako, baraka juu ya kazi yako. Itakuwepo baraka ya ziada ambayo wengine hawana. Itakuwepo baraka ya ziada ambayo wengine hawaioni. Utakuwepo ulinzi wa kiungu ambao wengine hawana. The shower blessing. Right now, wherever you are, receive the shower blessing. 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 Wherever you are, somebody, grab your hand and receive. Grab your hands and receive. Pray hard, pray hard. Omba zaidi, omba zaidi. Wengine wanahitaji haya, wanapaswa kuokolewa. Hizi ni baraka maalum kwa mchao. Huwezi kuokoka usiwe na faraja ya roho. Huwezi kuokoka. Mungu asikupe jambo la ziada. Yapo mambo ya rohoni yasiyotokana na elimu. Yapo mambo ya rohoni yasiyopatikana kwa fedha. Yapo mambo ya rohoni yasiyopatikana kwa juhudi. Yapo mambo ya rohoni yasiyopatikana kwa nguvu. Yapo mambo ya rohoni yasiyopatikana kwa watu wa dunia hii. Ni baraka za rohoni. Somebody pokea. Omba upokee hizi baraka. The shower blessing. Pray, pray.
Kwa jina la Yesu, mwambie Bwana achilia, achilia hizo baraka, achilia hizo baraka, nyunyu ya baraka, manyunyu ya baraka kwa ajili ya mwanao katika jina la Yesu. Weka makofi kwa pamoja, mwambie Bwana, mwambie Bwana usiku wa leo, achilia, ikiwa ni kazi, achilia zile baraka ambazo zimefichwa, zile baraka ambazo zimefichwa, ambao wale ambao sio wana hawazioni wala hawazipati, ila zimefichwa kwa wale ambao ni wana wa Mungu. Yapo mambo yaliyofichwa, zipo baraka, zipo baraka ambazo zimefichwa. Kipo kibali kilichofichwa, zipo nafasi, zipo safari, yapo mambo yaliyofichwa ambayo ndio baraka kwa ajili yako, na Bwana ameashiria kwako, na Bwana ameamuru zile zako, na Bwana alificha, amewaficha wale ambao sio wanaye, ila alikuwekea wewe. Na leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 10 katika jina la Yesu Kristo, neno namba ya 9, namba ya uzao, zipo baraka zikaachiliwe, ziachiliwe ili uweze kuona matunda ya kuwa mwana wa Mungu aliye hai, ya kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Bwana jioni ya leo, mwambie Bwana jioni ya leo, achilia, achilia showers of blessing, showers of blessing, manyunyu ya baraka kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya familia yangu, manyunyu ya baraka kwa ajili ya ukoo wangu, manyunyu ya baraka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Somebody pray, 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 pray. Weka makofi yako, weka makofi yako, huku ukimaanisha, huku ukijua, huku ukiwa na uelewa, huku ukiwa na ufahamu, ukifika kujua ya kwamba hizo ni baraka zilifichwa mahususi kwa ajili yao.
Inua mikono juu. The way mnavyoomba Bwana atafanya kitu. Mnaomba kwa bidii. Hongera uliyeitikia kwa sauti. Bwana atakubariki. Let me tell you, there are what we call spiritual blessings.
Oh yes.
Hiyo inaitwa the shower blessings, sio physical. This is not physical. Ukisoma Biblia hilo unaweza kuona anaongelea mvua itanyesha kwenye mabonde. No, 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 no. This is not physical. This is spiritual. Mungu anakusudia kuwastawisha watu wake katika namna ambayo haifuati formula za kibinadamu.
Oh yes.
Kama kuna watu Wanapaswa kuwa na maisha bora ni waliookoka. Niambie kwa nini, niulize kwa nini. Sikusikii, niulize nikusikie. Kwa sababu kawaida ya kidunia, kanuni za kidunia wanaruhusiwa kuzitumia. Kanuni za kidunia ni zipi? Bidii. Kanuni za kidunia ni zipi? Elimu. Kanuni za kidunia ni zipi? Cheo. Kwa zipo kanuni za kidunia zitakazokupatia favor, mali. Kanuni za kidunia ni zipi? Biashara. Lakini on the other side, hii Mungu ya pili ni ya watu waliookoka peke yao. Nimeamua nihubiri kwanza Mungu ni wa wote. Ningehubiri message tu, watu ambao hawajaokoka wangesema huyu jamaa anapendelea. But nimebalance my message. Wao ni watu wa nani? Kwa sababu Mungu ni wa wote, but lazima niwaambie wanadamu ukweli. Kuna a particular blessing, the hidden blessing, the hidden treasure. Hii sio ya watu kila mtu, ni wale wamchao. Mahali ambapo Mungu anaongea na wewe, anakubariki kwa baraka ambazo anakupa favor ambayo haifanani na ulivyo. That's why mtu aliyeokoka hata akikosea afanani na mtu wa dunia. Mungu anamtreat kama mwanae. Huwa anatoa mfano, mtoto wa jirani akija akarusha jiwe kwenye gari, kioo kikapasuka, wanaweza kuambia majirani lipa kioo cha gari. Ila mtoto ndani ya nyumba sana sana ataadhibiwa, atapewa adhabu yoyote, lakini hawezi kuambia nunua kioo cha gari. Ni mtoto ndani ya nyumba. Kuna raha kuokoka. Hata Mungu anapokutreat ni tofauti. Let me tell you, zipo baraka rohoni. I want you to pray. Nitakuwa na muda mfupi wa kuomba hapa. Kama unahitaji nikuombee kwa kukuona karibu, nimewakaribisha kanisani kesho. Lakini leo nimekuja kwa ujumla, nataka niombe hapa na Mungu atafanya. Una imani hiyo? Huo unatafuta kazi. Huo una ndani ya kutafuta kazi zipo njia za kibinadamu, lakini kwako nataka iongezeke a divine way of God. Do you understand my message? Na katika namna ya kupata mchumba zipo za kibinadamu, zipo njia za kibinadamu ili nipate mme au mke bora. Kwa aliyeokoka there is a divine way. Nahitaji ndani ya maisha yako uongeze kitu cha ziada. Lazima yapo tofauti ya wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Lazima yapo tofauti ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Pokea upande wa pili ambao ni umefichwa. Leo nataka kumwomba Mungu yale yaliyofichwa ambao si ya watu wote, ni ya watu wachache, uanze kuexperience katika maisha yako. Hata mkiingia kwenye interview, iwepo tofauti wanavyokuinterview na wale wengine, wafili kitu cha tofauti. Mbona binti yuko tofauti? Mbona ukaka tofauti? Waone aibu kukunyima kazi. Lazima yapo tofauti. Unanielewa? Hata watu washuhudie. Najua hawawezi kuelezea kwa sababu hawajui, ila kuna kitu kinawaambia huyu jamaa hayuko kama sisi, huyu kwenye career hayuko kama sisi, biashara yake hafanyi kama sisi. Sisi tunatumia njia za magendo, tunatumia nguvu nyingi, tunatumia mikato mingi, lakini jamaa akisimama hivi wateja wanakuja tu. Aya, inua mikono juu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, nimekuja leo katika eneo hili la Boko. Asante kwa sababu ya watu wa mahali hapa na maeneo jirani. Asante kwa ajili ya watu waliotoka Tegeta kuja mahali hapa. Kwa ajili ya watu wengine wametoka Bagamoyo kuja mahali hapa. Mungu mwenye enzi na Mungu mwenye mamlaka, asante kwa waliotoka pia na Bunju kuja mahali hapa. Asante kwa waliotoka Ununio kuja mahali hapa na pande zote zinazozunguka mahali hapa. Leo wameniwakumbusha kwamba Mungu ni Mungu wa wote. Mungu anawatendea waovu na wenye haki, anawatendea wema na wasio wema, lakini sio kila kitu. Yapo yaliyofichwa kwa mjibu wa Korinto wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 12. Yapo yaliyofichwa katika roho, ambaye roho anaposhuka huja nayo. Biblia inasema tumepewa roho ili tukirimiwa yale tuliyowekewa na Mungu. Hao watu hawa wasio na maisha kama watu wa kawaida. Kweli wewe ni Mungu wa wote, hata wachawi, hata wasiokupenda, Lakini ikifika muda wa kumtreat mtu, kuna mtu unamtreat katika VIP way, katika namna ambayo ni special, katika namna ambayo ni unique. Watu hao wamekucha wewe, iwepo tofauti kati yao na wasiomcha Bwana. Yule anayeniangalia aliyeokoka, iwepo tofauti kati ya watu wasiomcha Bwana na wao wanaomcha Bwana. Furaha yake isipatikane duniani, furaha yake isitokane na mali, furaha yake isitokane na fedha, furaha yake iwe ni genuine, furaha yake iwe ni automatic, furaha ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza siku ya leo, namwombea kila aliyeokoka amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Hata Yesu akasema, amani yangu nawachieni na amani yangu niwapayo, si kama utoavyo ulimwengu, lakini amani niwachiayo ni amani yangu mwenyewe. Pokea amani ya Kristo. Kila mtu unayepitia magumu, kila unayepitia shida, kila unayepitia mateso, pokea faraja ya Roho Mtakatifu. Pokea faraja ya Roho Mtakatifu. Wewe uliyeko hapa na nitazama, pokea faraja ya Roho Mtakatifu. Pokea amani ya Yesu. Pokea amani ya Yesu. Parabahasokoto indarabahasoko praidieba. Bwana Yesu, ninaomba jua la uponyaji kama nilivyosoma maandiko katika Malaki. Najua wapo madaktari wa kawaida nao tunawatumia kwa sababu baraka za dunia tunashiriki pia, lakini upo uponyaji wa kiungu, a divine healing. Yoyote anayeumwa, unaumwa kifua, unaumwa macho, unaumwa miguu, unaumwa tumbo, unaumwa kiungo gani cha mwili, una kichwa kisichopona, una ndoto chafu na mbaya, ninaachilia nguvu ya kufunguliwa na nguvu ya uponyaji juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usisubiri nikusogelee. Hapo ulipo fumba macho yako, amini. Kufumba macho haina maana nyingine, wala sio jambo la kidini, ni jambo la kawaida kwamba uconcentrate katika ninayosema. Hebu fumba macho yako na upokee uponyaji. Divine healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji wa kiungu. Pokea uponyaji wa kiungu usiotokana na madaktari wa dunia, usiotokana na matabibu wa dunia. Uponye kwa Yesu. Uponye kimuujiza. Uponye kimuujiza. Uponye kimuujiza. Wewe unaniangalia, uponye kimuujiza. Uponye kimuujiza kwa jina la Yesu. Uponye kimuujiza kwa jina la Yesu. Pokea